Anko nisaidie. Anko nisaidie. Anko nisaidie.
Nafsi, nafsi, nafsi yangu, nafsi yangu.
Pole ndugu yangu.
Asante.
Pole sana, najua inauma, pole.
Kinachoniumiza zaidi imekuwa ghafla. Jana usiku mimi nimekuja hapa kuwaona. Ndio alikuwa anaumwa, lakini sio kwamba alikuwa anaumwa kivo.
Jikaze ndugu yangu. Yote mipango ya Mungu hayo. Na wewe ni mtu wa kiume, jikaze sawa? Ndugu yangu. Mimi nakumbuka hata jana nikutana naye. Kanisalimia anko. Leo ghafla pata taarifa ya msiba ujue.
Wewe inaniuma mwanangu, inaniuma.
Jikaze ndugu yangu, jikaze sawa? Jikaze mwanangu, jikaze. Jikaze. Jikaze sawa.
Jamani, kuna nini hapa ndugu zangu?
Kama unavyoona kuna msiba. Ila lenyewe bado hata hatujafika, unajua kukuta makopo. Subiri baadaye bwana ndo urudi bwana.
Una mdevu mtu.
Nani amefariki?
Kwani bro, watu humu ndani unawafahamu?
Baadhi nawafahamu.
Ndani kuna kile chumba cha katikati kuna dada fulani mweupe afu mrefu, ana binti mweupe mfupi mtundu mtundu sana.
Au una sio Kivu?
Unamfahamu?
Ah. Kivu namfahamu. Kivu namfahamu.
Ni nani wako yani? Au unamfahamu kivipi?
Kivu alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana.
Jikaze ndugu yangu, jikaze bwana. Ndio hivyo bwana. Jikaze ndugu yangu, mipango ya Mungu sawa? Jikaze. Jikaze.
Wewe inaniuma mwanangu.
Sawa.
Inaniuma.
Sasa fanyaje sasa?
Una zawadi yangu anko? Zawadi gani anko? Pipi.
Mm.
Mimi tangu nizaliwe sijawa pipi. Hii wewe unanipa hiki pipi wewe? Yaani unanipa mimi mtoto.
Anko, acha uongo. Nadhani watoto tu anakulaga pipi. Wote wanakulaga pipi. Sasa na leo wewe utakula pipi.
Nakula. Lakini anko mimi sijawahi kula pipi mwenzako.
Eh, anko acha uongo.
Babangu mwenzako hata aninunuliage pipi. Nakulaga kate.
Pata ndo nini?
Ndio maana hujui Yesu mnakula pipi. Sisi kwetu kijijini polini huko tunakula kate. Hebu. Anko tamu. Tamu sana anko, ndio maana kumbe unaipenda.
Eh.
Na mimi nitakununulia. Nitakununulia na mimi. Anko Kivu, Mungu aniwahi hivi kuchukua mapato yangu.
Haya.
Msalie mama eh?
Haya.
Pole sana shoga yangu.
Asante. Nikanikera huyu, yaani kanikera. Asa ndio nini mtu kuja kusema maneno haya mbele za watu?
Kwani hujamzoea? Yaani una ule shoga yake? Ah, yaani wambea tu. Kwani hujazoea tu kila siku?
Kuna vitu vya kuzoea lakini sio kama hivi. Yaani kanikera. Yaani mimi anakuja kuniambia maneno haya mbele za watu.
Lete pandera nasia kaja majina matatu leo naifanya kazi. Aye mwanangu, lete pandela nasia kaja majina matatu leo naifanya kazi. Haya kama nguvu za wachawi leo wainuke na wacheze. Nimeifanya kafara kama nguvu za wachawi leo wainuke na wacheze. Leo naifanya kafara. Hivi vitu vyangu mimi ni vidogo sana. Wewe utaletewa vitu vyako tena vikubwa kuliko vya kwangu. Halafu utafanya kazi na utaanza na kazi iliyokuwa ndani.
Ina maana kilichokuwepo ndani unakijua?
Mimi najua kila kitu kasema. Najua hadi kilichokuwepo ndani.